Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Naam, tunaanza rasmi ad-darsu as-sabi'. Nabda'u ad-darsa as-sabi'a, tunaanza darsa la saba ambapo tutaanzia kwenye sharh, tutaanzia kwanza kwenye sharh. Na mara nyingi tazama, durusi nyingi tunapenda kuanzia kwenye sharh kwa sababu huku kwenye matni wanakuletea tu baadhi ya amthila, mifano mifano au majumal, wanakuletea jumla fulani fulani ambazo yawezekana yale ambayo yaliyomo kwenye zile jumla usielewe, au neno kaliona usijue linafanya kazi gani au lina maana gani na kadhalika. Kwa hiyo tunaanza huko kwenye sharhu ambapo penye wanakuja kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kule, ambavyo venye wakati utaanza kusoma usije ukawa unashindwa kuelewa. Sawa? Tunaanza na sharhu kama kawaida, na kitu ambacho tutakuja kusoma kwenye sharhu cha muhimu ambao au kipya cha muhimu ni jina la kuashiria ambalo ni tilka. Jina la kuashiria ambalo ni tilka, na hii itakuwa ismul ishara ya nne katika asmaul ishara ambazo zenye tunasoma. Sawa, tilka, ambapo tutakuja kusoma hapa kwenye jadwal kuona zile asmaul ishara ambazo tumeshasoma na ni namna gani zinavyofanya kazi. Nadhani mazingatio yapo, alhamdulillah, mtakuwa mmezingatia zile asmaul ishara ambazo zenye tulikuwa tumeshasoma katika durusu zilizopita. Sasa wanatuambia tunaanza kwanza na taarifu ya tilka, yani utambulisho wa tilka. Tilka ni nini? Ismu isharati lilmufradi almuannathi albaidi alaqili wa ghairi alaqili. Yani tilka ni jina la kuashiria lilmufradi, kitu kwanza hiki kimoja, mufrad, almuannath, mufrad lakini muannath, sawa, haipo kwenye mudhakkar, muannath. Albaid ambayo iko wapi? Mbali, sio karibu, baid, kwa sababu ya kuwa yenye inakuwa inaashiria mufrad muannath ya karibu ni nini? Ni hadhi. Lakini hii tilka yenyewe inaashiria ni jina la kuashiria lilmufradi almuannath albaidi ambayo iko wapi? Iko mbali. Inaashiria kitu cha muannath ambacho kipo mbali, cha mufrad pia vile vile kimoja. Al-aqil wa ghairi al-aqil. Hapa ndo haikubagua tilka kama tulivyosoma asmaul ishara zingine, hadha pamoja na hadhihi pamoja na dhalika, na zenye pia hazibagui baina ya al-aqil pamoja na ghairi al-aqil. Kuna wakati inatumika kwenye vitu na kuna wakati inatumika kwenye watu, sawa. Sasa kama kawaida wanatuletea kwanza mifano, wanagawanya mifano, mifano ya fungo la mifano ya al-aqil na fungo la mifano ya ghairu al-aqil. Naam, kwenye mifano ya al-aqil, naanza upande mmoja huku al-aqil, tuletea mfano wa kwanza, tilka sumayyatu, yule ni Sumayya. Na hapa hii Sumayyatu tunajua kwa Sumayya ni jina la mtu, pia mwanamke, sawa, ni muannath, ni jina la muannath hili, Sumayyatu. Na kwa nini halikupewa tanwini? Kama tulivyosoma kwenye kanuni ya lugha ya Kiarabu ambayo inasema al-alamul muannathu la yunawwanu. Al-alamul muannathu la yunawwanu. Alamu ambayo ni ya muannath la yunawwanu, haipewagi tanwini. Sasa alamu ni nini? Alamu ni nini? Alamu ni jina ambalo linalotumika kutambulisha kitu au mtu bila kuhitaji maelezo ya ziada. Unaposema al-alamu, sawa, ni mojawapo katika aina ya majina. Na hii alamu ni jina la sifa zipi? Ni jina ambalo linatumika kutambulisha kitu au mtu bila kuhitaji maelezo ya ziada. Mfano Muhammad, jina la mtu. Mfano kama vile majina ya watu. Majina ya watu ni a'lam. Majina ya watu ni a'lam. Alamu ndio jamu ya alam. Alamu ndio jamu ya alam. Sasa majina ya watu ni a'lam. Kila jina la mtu ni alam.
Kwa sababu ni jina ambalo limetumika kutambulisha mtu bila kungoja maelezo ya ziada. Kama kwa mfano Muhammadu, Maryamu, Zainabu, Aisha, hizi zote ni a'lam. Kwa hiyo ili jina liwe alam linakuwa ni jina ambalo linatumika kutambulisha kitu au mtu bila kuhitaji maelezo ya ziada. Kama vile majina ya nchi, sawa? Kama vile majina ya nchi, mfano kusema Tanzania, Burundi, sawa? Hii zote ni nini? Ni alam. Tanzania ni alam na Burundi ni alam, kwa sababu ni jina ambalo linatumika kutambulisha kitu, sawa, bila kuhitaji maelezo ya ziada ili kitu kile kijulikane au kitambulike, sawa? Hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa alam. Tayib, kwa hiyo inakuwa kitumia kwa mfano neno Afrika, Afrika pia ni alam. Afrika pia ni alam. Sasa katika vitu ambavyo unapaswa kujua viko katika alam ni majina ya watu. Majina ya watu yote ni alam, sawa? Sasa kuna kanuni ambayo inatumika kwenye alam, ambayo kanuni hiyo ndio inasema hivi: al-alamul muannathu la yunawwanu. Alamu ya muannath haipewagi tanwini, haikubali tanwini, haipewagi tanwini, sawa? Hakadha. Ndio maana unaona hapa Sumayyatu hakuna tanwini. Tukusema Sumayyatun haijuzu wala haifai kusema Sumayyatun, kwa sababu kanuni inatuambia kuwa alamu ambayo ni ya muannath haichukuagi tanwini wala haipewagi tanwini. Tayib. Tilka tabibatun, yule ni daktari. Tilka tabibatun, yule ni daktari, lakini daktari wa kike, sawa? Kwa nini tilka ndio imetumika kuashiria hapa? Kwa sababu anayeashiriwa hapa ni daktari wa kike, sawa, ndiye anayeashiriwa. Na pia vile vile sababu nyingine kwa nini tilka ndio imetumika hapa, kwa sababu anayeashiriwa ni yuko mbali, sawa, na tilka inaashiria kitu ambacho ni cha muannathi ambacho kiko mbali. Kwa hiyo tabibatun ni muannath na pia vile vile yuko mbali. Kwa hiyo tunaashiria kwa kutumia nini? Tilka. Tilka tawilatun, yule ni mrefu. Tawilatun, yule ni mrefu, au kile ni kirefu, yani ambacho kitakuwa ni cha muannath, sawa. Hakadha. Tunakwenda upande wa pili kwenye mifano ya ghairul aqil, kwenye mifano ya ghairul aqil upande wa pili, tilka battatun, ile ni bata. Tilka baydatun, ile ni yai, yai ili yai ambalo tunakulaga hili, tunakaanga au tunachemsha yai. Baydatun, baydatun ni yai. Tilka baydatun, ile ni yai. Tilka naqatun, ile ni ngamia. Ngamia gani hiyo? Ngamia ya kike ndio inaitwa naqatun. Naqatun. Alafu ngamia dume inakuwa ni jamalun. Aljamalu, jamalun, jamalun ni ngamia wa kiume, alafu naqatun ni ngamia wa kike. Tayib. Okay, wametuletea jadwal hapa, tableau jadwal wametuletea hapa ambayo inakuja kugawanya kuonesha asmaul isharati lilqaribi na asmaul isharati lilbaidi, ambayo pia kwenye matini utakuja kuiona, lakini kwenye matini haina mambo mengi mengi kama hii ya kwenye sharh. Sawa. Asmaul isharati lilqaribi, majina ya kuashiria karibu. Bila shaka tumeshasoma mawili. Hapo tumeshasoma ni moja la mudhakkar ambalo linaashiria mudhakkar, lingine linaashiria muannath. Majina ya kuashiria karibu, almudhakkar tuko na hadha. Ndio hapa analeta mfano hadha Husainun, huyu ni Husaini. Hadha qamisun, hili ni shati. Qamisun, qamisun inatumikaga ni shati, na wakati mwingine kuna wenye wanatumikisha qamisun kwa kukusudia kanzu. Kanzu hizi za wanaume kama hii ambayo unavaa inaita qamis. Sawa. Almuannathu, jina la kuashiria karibu la muannath ni hadhi. Sawa, natuletea mfano hapa, hadhihi Ruqayya, hadhihi Ruqayyatu, huyu ni Ruqayya. Hadhihi hadiqatun, hili ni bustani. Unaoleta mifano miwili miwili, mfano mmoja wa al-aqil na mfano mwingine wa ghairu al-aqil. Tayib. Upande wa pili wametuletea asmaul isharati lilbaidi, majina ya kuashiria mbali. Majina ya kuashiria mbali. Na majina ya kuashiria mbali ambayo tumeshasoma ni mawili. Tumeshasoma dhalika pamoja na tilka. Dhalika inaashiria mudhakkar, tilka inaashiria muannath. Ndio Hapa amekuletea dhalika muadhinun, yule ni muadhini. Dhalika hajarun, lile ni jiwe. Sawa, hajarun maana yake jiwe. Kwa hiyo hapa ametuletea mfano wa kwanza wa al-aqil na mfano wa pili wa ghairul aqili. Na pia vile vile ametuletea tilka, tilka mumarridatun, yule ni nesi. Mumarridatun ni nesi, yule muuguzi anaye wale wasaidizi wa madaktari wale wanafanya kazi ya kufuatilia wagonjwa ni manesi wale. Tayeb, na nikisema manesi mnawaelewa wale. Nadhani sote tumesha kwenda hospitalini tunaelewa. Tilka mumarridatun, yule ni nesi. Tilka dajajatun, ile ni kuku jike hiyo, kuku jike sio jogoo. Jogoo ni dikon, jogoo ni dikon, ndio kuku jogoo. Alafu kuku wa upande wa kike inaitwa nini? Dajajatun. Naam, ndio sema tilka dajajatun, ile ni kuku dike, kuku dike ile. Asa, kisha hapa chini, afwan, hapa chini wametuletea mfano au maneno, tuletea ibara hapa ambazo ibara hizi zinakuja kuna ni ndani yake kuna vitu ambavyo tumeshavisoma huko mwanzo. Yaani ni kama vile sous forme ya rappel, yani kama vile ukumbusho wa vile vichache ambavyo vyenye tumesoma huko nyuma. Sawa. Asaatu Abbasin hadhihi, je hii ni saa ya Abbas? Asaatu Abbasin hadhihi, je hii ni saa ya Abbas? La, hapana. Hadhihi saatu Hamidin, hii ni saa ya Hamid. Tilka saatu Abbas, ile ni saa ya Abbas. Yani kana kwamba hii saa ambayo mtu alikuwa anaulizia kama ni Abbas ilikuwa iko karibu, lakini saa ya Abbas iko kule mbali, ndio akamjibu akamwambia hapana, hii ni ya Hamidi. Tilka saatu Abbas, ile ni saa ya Abbas, maana saa ya Abbas ndio ile kule sasa. Tayib. Sasa ukitazama maneno kuanzia hapa asaatu Abbas mpaka huku mwisho, sawa, wanatuonyesha sawa, wanatuambia fi hadha almithali, kwenye huu mfano hamzatul istifhami, kuna hamzatul istifhami maana ambayo ni hamza ya kuuliza. Nadhani mnaiona hapa asaatu Abbasin hadhihi, je hii ni saa ya Abbas? Unaona hapa pameanza hamzatul istifhami. Sawa. Aljawabu, jibu, jibu ambalo linatumika kujibu swali ambalo limeulizwa kwa hamzatul istifhami, binaam au la, ni jibu ambalo linajibiwa kwa kutumia naam au la. Hadhihi pia imekuja kwenye haya maneno hapa. Hadhihi ambayo imekuja hapa, unaona hapa wanasema asaatu Abbasin hadhihi. Hii hadhihi imeashiria nini? Imeashiria saa. Asaatu Abbasin hadhihi, je hii ni saa ya Abbas? Hii ni saa ya Abbas. Unaona kama hii hadhihi imeashiria nini? Saa. Sasa hapa tunatuambia hadhihi kwenye ya maneno imeashiria nini? Ismu isharatin lilmuannathil qaribi ghairi alaqil, imetumika kama ismu ishara, kama jina la kuashiria lilmuannath, kitu cha muannathi, alqaribi, ambacho kipo karibu, ghairi alaqil, kisichokuwa na akili, maana ni kitu sio mtu. Sawa, ambayo wameweka hapa kwenye mabano, mnaona wameweka neno saa, wameweka neno saa ndio ambayo imeashiriwa kwa hiyo hadha. Pia vile vile kwenye haya maneno huku kuna neno Hamid. Unaona hapa hadhihi saatu Hamidin, hii ni saa ya Hamid. Unaona hapa kuna idafa, mudafun wa mudafun ilayhi. Saatu Hamidin, saa hii ni mudaf, Hamid ni mudafun ilayhi. Saatu Hamidin bimaana saa ya nani? Saa ya Hamid. Sawa, hapa kuna idafa mubasharatan. Tayib, ndio maana hapo akasema ya kuwa Hamid hapa ni mudafun ilayhi, saa ndio mudaf, Hamid ni mudafun ilayhi. Pia vile vile kwenye haya maneno kuna sehemu imekuja tilka huku mwisho mwisho, tilka saatu Abbas, ni ile ni saa ya nani? Ya Abbas. Hapa tilka kwenye haya maneno tilka saatu Abbas imeashiria nini? Ismu isharatin, jina la kuashiria lilmuannathi albaidi, kitu cha muannathi ambacho kipo mbali, ghairi alaqili, kisichokuwa na akili, maana ni saa. Kwenye mabano hapa mnaona kwenye mabano wameweka saa. Sawa. Tilka saatu Abbas, ni ile ni saa ya nani? Ya Abbas. Saa ni mudafu, Abbas ni mudafu ilayhi, kama mnaona walivyoleta hapa, Abbas ni mudafun ilayhi. Na hapa ndio kwenye sharhu, darasa la saba linaishia hapa kwenye sharhu. Tunakwenda kwenye matnu sasa, tunakwenda kwenye matnu. Huu kwenye matnu hatutosumbuka tena kwa sababu hakuna tena kitu ambacho kitakuwa ni kipya, kwa sababu kule kwenye sharhu tayari vimeshashareheshwa, vimeshabainishwa. Walillahi alhamdu. Ad-darsu sabiu, Man hadhihi, man hadhihi, huyu ni nani? Kwa nini tumejua kama ni huyu ni mtu? Kwa sababu ni man ndio imetumika, ambayo ni ismu istifhamin lilaqili, ni jina la kuulizia alaqil, bi maana mtu au chenye akili. Man hadhihi, huyu ni nani? Hadhihi Aminatu, huyu ni Amina. Wa man tilka, na yule ni nani? Tilka Fatimatu, yule ni Fatima. Mnaona hizi a'lam, Amina ni alam ya muannath, ni alalamu almuannath, Fatima nao pia ni alalamu almuannath, hazikubali tanwini, sawa. Wa man tilka, na yule ni nani? Tilka Fatimatu, yule ni Fatima. Maneno ambayo walikuwa wanaleta leta hapa, utaona yakwenda yanaambatana na hizi picha ambazo zimeletwa hapa kidogo, ili kukukaribishia maana. Tayib, hadhihi tabibatun, huyu ni daktari. Wa tilka mumarridatun, na yule ni nesi. Hadhihi min alhindi, huyu anatokea India. Wa tilka min alyabani, na yule anatokea Japan. Hiya tawilatun, hiya hadhihi tawilatun, afwan, hadhihi tawilatun, huyu ni mrefu. Wa tilka qasiratun, na yule ni mfupi. Man hadha, tunakuja sasa kwenye upande wa mudhakkar. Man hadha, huyu ni nani? Lakini hapa anayeulizwa hapa ni mudhakkar kwa sababu ni hadha imetumika hapa. Man hadha, huyu ni nani? Hadha Hamidun, huyu ni Hamid. Wa man dhalika, na yule ni nani? Dhalika Aliyun, yule ni Ali. Atilka dajajatun, unaona hapa kwenye picha wameweka bata, lakini mwenye kuuliza anauliza atilka dajajatun, je, ile ni kuku ya kike, kuku jike? Sawa. Mwenye kujibu anajibu la, hapana, ile sio kuku, sio dajaja. Tilka battatun, ile ni bata. Ma tilka, kile ni kitu gani? Ma tilka, kile ni kitu gani? Kwa nini tumejua kama ni kitu? Kwa sababu unaona hapa yenye imetumika kuulizia ni ma, ambayo ni ismu istifhamin li ghairi al-aqili. Sawa. Ma tilka, kile ni kitu gani? Tilka baydatun, lile ni yai. Yai ile ambalo tunakulaga kwa kukaanga au kwa kuchemsha yai. Mnajua kwa Kiswahili cha Burundi tunasema liyai. Yakiwa mengi tunasema mayai. Ikiwa ni limoja tunasema liyai kwa Kiswahili cha Burundi. Sawa. Unaposema baydatun bi maana yai. Tayib. Hadhihi sayaratu almudarris. Unaona hapa wamekuletea gari mbili. Kuna gari ambayo iko karibu na gari iko mbali. Sasa nasema hadhihi sayaratu almudarris, hii ni gari ya mwalimu. Wa tilka, anaashiria sana ile yenye iko mbali. Wa tilka sayaratu almudir, na ile ni gari ya mwalimu mkuu, headmaster, mudir. Wa tilka sayaratu almudiri, na ile ni gari ya mwalimu mkuu. Asaatu Abbasin hadhihi, je, hii ni saa ya Abbas? La, hapana. Hadhihi saatu Hamidin, hii ni saa ya Hamid. Tilka saatu Abbasin, ile ni saa ya Abbas. Dhalika dikun, ile ni jogoo. Dhalika dikun, ile ni jogoo. Wa tilka dajajatun, na ile ni kuku ya kike, jike ile. Sawa. Kwa hiyo jogoo ni dikun, kinyume chake kuku dike, kuku wa kike, kuku ambayo yuko kwenye upande wa kike ni dajajatun. Naam. Thumma baada dhalika zinakuja tamarin, zinakuja tamarin ambayo ni majaribio. Tamarin ambayo mufradi yake, tamarin ni kwa wingi, sawa? Exercice, ma exercice haya, exercises. Tamarin zikiwa nyingi, ikiwa moja inaitwa tamrinun, tamrinun bi maana zoezi limoja, sawa? Sasa hapa hizi tamarini wametuletea hapa, at-tamrinu al-awwal, tamrini ya kwanza wanakuambia iqra waktub, soma na uandike. Na hii kukwambia soma na uandike ni kutaka kujua kama zile kanuni umeshazimetrize, umesha kanuni za lugha ya Kiarabu, yale mabadiliko ambayo yanaweza yakatokea, je, umeshayadhibiti vizuri? Hadhihi madrasatun, hili ni shule. Wa tilka jami'atun, na ile na kile ni chuo kikuu, university. Dhalika himarun, ile ni punda. Wa tilka baqaratun, na ile ni ng'ombe. Adhalika masjidun, je ule ni msikiti? La, hapana.
Tilka madrasatun, ile ni shule. Hadha jamalun, hii ni ngamia. Wa tilka naqatun, na ile ni ngamia lakini ya kike. Jamalun na ni ngamia ya kiume mudhakkar, na naqatun ni upande wa muannath, lakini zote ni ngamia, ngamia dike, ngamia dume, sawa. Hadha jamalun, hii ni ngamia ya kiume. Wa tilka naqatun, na ile ni ngamia ya kike. Hadhihi mudarrisatun, huyu ni mwalimu wa kike. Wa tilka talibatun, na yule ni mwanafunzi wa kike. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Wa dhalika qittun, na ile ni paka. Hadha baitul muadhini, hii ni nyumba ya muadhini. Wa tilka hadiqatu attajiri, wa tilka hadiqatu tajiri, na ile ni bustani ya mfanyabiashara. Hadha baitul muadhini, hii ni nyumba ya muadhini. Wa tilka hadiqatu tajiri, na ile ni bustani ya mfanyabiashara. Tamrini ya pili wanatuambia ashir ila alkalimati alatiyati, ashiria kwenye maneno yafuatayo. Bismi isharatin lilbaidi, kwa kutumia jina la kuashiria mbali. Wamekuwekea hapa kwenye mabano majina ya kuashiria mbali mawili ambayo umeshasoma, dhalika pamoja na tilka. Hii dhalika yenyewe inatumika kwenye mudhakkar, wa tilka yustamalu fil muannathi, na tilka yenyewe inaashiriwa kwenye nini? Kwenye muannath. Sawa, wamekuletea hapa maneno hapa uashirie. Sasa weka viashirio, weka viashiria. Wamekuletea maneno hapa, weka ishara, weka ishara. Tayib, weka asmaul ishara. Hapa mwanzo kuna ummu, ummu ni muannath, nasema tilka ummun, yule ni mama. Abun, dhalika abun, yule ni baba. Qalamun, dhalika qalamun, ile ni kalamu. Mil'aqatun, tilka mil'aqatun, kwa sababu mil'aqatun ni muannath, ndio maana tunatumikisha tilka. Ainun, tilka ainun, lile ni jicho. Kuhusu viungo vya mwili tayari tulibainisha kwenye darasa zilizopita, sawa. Ainun, tilka ainun, lile ni jicho. Dhalika hajarun, lile ni jiwe. Dhalika qamisun, lile ni shati. Tilka qidrun, kile ni chungu. Na tilka nafidhatun, lile ni dirisha. Tilka baqaratun, ile ni ng'ombe. Dhalika maktabun, ile ni meza kuandikia. Tilka naqatun, ile ni ngamia ya kike. Tilka naqatun, ile ni ngamia ya kike. Dhalika muhandisun, yule ni engineer. Dhalika muadhinun, yule ni muadhini. Tilka mumarridatun, yule ni nesi. Dhalika sarirun, kile ni kitanda. Tilka hadiqatun, lile ni bustani. Tilka talibatun, tilka talibatun, yule ni mwanafunzi wa kike. Tilka talibatun, yule ni mwanafunzi. Dhalika jamalun, ile ni ngamia ya kiume. Dhalika jamalun, ile ni ngamia. Tilka battatun, ile ni bata. Tilka battatun, ile ni bata. Wanatuletea alkalimatu aljadida, maneno mapya ambayo imekuja kwenye hili darasa la saba. Almumarridatu ni nesi, yule ambaye anafanya kazi hospitalini kule kusaidia madaktari na kadhalika na kufuatilia wagonjwa. Nesi, almumarridatu ni nesi, yule ambaye anafanya kazi hospitalini kusaidia madaktari na kufuatilia wagonjwa. Almumarridatu nesi. Alhadiqatu bustani. Albattatu bata. Almuadhinu muadhini, yule anayetoa adhana. Annaqatu ngamia ya kike, sawa. Albaydatu yai, yai ile ambalo tunakulaga ili kwa kukaanga au kwa kuchemsha. Albaydatu yai. Kisha hapa tuletea jadwal, mfano kama ile jadwal ambayo imekuja kwenye sharhu, ambapo hapa hakuna mambo marefu ya kufafanua fafanua, ni jadwal ya kwenye matnu. Wanasema asmaul isharati lilqaribi, majina ya kuashiria karibu. Tulishasoma hadha pamoja na hadhi. Hii hadha ni mudhakkar, hadhihi lilmuannathi.
Hadha Muhammadun, huyu ni Muhammad. Hadhihi Aminatu, huyu ni Amina. Upande wa pili asmaul isharati lilbaidi, majina ya kuashiria mbali. Tuko na dhalika, tuko na tilka. Dhalika lilmudhakkar, inatumika kwenye mudhakkar, na tilka inatumika kwenye muannath. Dhalika Hamidun, yule ni nani? Yule ni Hamid. Tilka Zainabu, yule ni Zainabu. Yule ni Zainabu. Hii dhalika Hamid imetumika kwenye mudhakkar. Tilka Zainabu imetumika kwenye nini? Kwenye muannath. Tilka Zainabu, yule ni Zainabu. Na hapa ndio itakuwa mwisho wa darsa la saba. Hapa ndio mwisho wa darsa la saba. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.